Nakupa za cube.
Chini hizo.
Kuna mchezaji mmoja alikuwa kuja kusaini kwao. Mpaka tiketi ya ndege wamelipia yeye.
Wamemlipia tiketi kila kitu.
Kila kitu. Kafika airport Simba.
Wao wanasema
Sasa fikiria hiyo Simba ambayo chini pale na hiyo Fabrice Ngoma. Alafu juu yao pale namweka Willy Essomba Onana. Alafu kushoto nampeleka Clatous Chama Mwamba Lusaka. Alafu kulia nampeleka Saido Ntibazonkiza. Juu pale Jimmy Otosi Haaland Bareke. Babu, hiyo Simba atapigwa mtu kama ngoma. Hiyo Simba.
Mjini mambo ni mengi sana. Watu wamealikwa Malawi kwenda kula ubwabwa na rais wa Malawi. Tuone namna ambavyo ilivyokuwa, lakini ni Young Africans ambao wamealikwa kwenye sherehe za uhuru wa Malawi. Vivyo hivyo wakieleza kwamba upande wa pili nao wanakwenda Uturuki kwenye pre-season na mambo mengine, wakati Young Africans wakitaja kwamba wao pre-season yao itafanyika pale pale sebuleni kwao walipopazoea, si kwengine bali ni Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam. Sasa ni mazingira ya namna gani? Stories zimekuwa nyingi sana kwenye msimu huu wa kuelekea maandalizi ya kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2023 2024. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Nixon Boni. Karibu tupate maneno ya kishabiki yenye uchambuzi ndani yake. Niko naye Dr. Mo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mchambuzi mzuri kweli kweli wa masuala ya kimichezo. Tuangazie upande wao leo. Kuna movie fulani hivi limeachiwa kwenye Instagram ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba lile faili la usajili limeshashuka sasa kutoka kwa kamati ya usajili kwa CEO, sasa lipo kwenye idara ya habari. Ahmed Ally ataamua switch muda gani ile welcome, wao ndio wataamua wenyewe. Wameipokeaje mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu mpya, namna ambavyo walishindwa msimu uliopita na maandalizi ya msimu ujao? Karibu tuongee na Dr. Mohamed hapa. Bana, vipi?
Safi brother.
Mambo mazuri?
Alhaji Zuberi Mputa, siku nyingi.
Bana, ndio hivyo, utafanyaje? Tunajaribu kupambana pambana. Vipi lakini mambo yanakwenda?
Ah, salama, namshukuru Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Bana, wa Simba ya msimu ujao watu bado kama wanaitafakari hivi. Lakini cha kwanza pre-season Uturuki, Ulaya hiyo tunaizungumzia.
Wow. Hii ndo maana ya timu kubwa, na nimewaambia watu kama hujabahatika kuifunga timu Simba msimu uliopita au msimu uliopita, basi una bahati mbaya, ukaoge tena, ukaoge maji ya beach kidimbwi, yani maana yake maji ya bahari. Maana nafasi hiyo sioni Simba Sports Club msimu ujao.
Wewe, unbeaten kwamba au?
Wao ya tunataka tukaandika rekodi nyingine ambayo tumeshaifanya huko nyuma awali ya kuchukua ubingwa bila kufungwa na kuchukua vikombe vyote ambavyo vimepotea ndani ya kikosi cha Simba na kurejea pale Msimbazi. Ya ukiangalia pre-season kesho kutwa timu inaondoka inaelekea Uturuki, Ulaya. Narudia tena, inaelekea Ulaya kuweka kambi pale ya wiki 3 Istanbul. Timu Robertinho, kwanza Robertinho aliambiwa na mabosi wa Simba kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji na kopa za Cuba hizo na rais wetu wa heshima, chagua maeneo matatu duniani ambako timu mwatamani iende. Akapewa Marekani, akapewa Ulaya, akapewa na Morocco. Then Robertinho kwa sababu ya mambo, maarifa yake, mambo ambayo anahitaji kuinject kwa wachezaji wake, kaona Istanbul Turkey itakuwa ni sehemu sahihi kwa yeye penye utulivu wa hali ya juu, comfort zone, kuandaa wachezaji wake kuelekea msimu unaokuja, na program ambazo ameziandaa, silaha ambazo ameziandaa kutoka kule Rio de Janeiro nchini Brazil zitaweza kuwaingia vizuri katika jiji hilo, jiji la maraha, jiji la watengeneza movie.
Elimu yake.
Unanielewa vizuri, wakina Ottoman ya ndo jiji ambalo
Kina Osman Bey.
inatoa wataalamu wengi wengi wakina Hürrem Sultana, unanielewa vizuri. Kwa hiyo Simba Sports Club imetangaza rasmi kuanzia jana tunakwenda kuweka pre-season kule nchini Uturuki. Nini faida ya kuweka pre-season katika mazingira kama hayo? Tactic wise unaona kwamba aspects ambazo zinamfanya mchezaji aweze kuwa bora, mojawapo tunasema ni mental aspect, psychologically, mazingira yale yale, eneo lile lile, umehudumu msimu mzima, umepata fatigue, umechoka, umepata physical and body part, physical and mental fatigue. Sasa unahitaji kurefresh ili utengeneze new energy, yani energy mpya ambayo itakufanya uwe wa kisasa au mpya au uzalio upya kuelekea msimu unaokuja. Sasa unafanya nini kwenye psychological? Lazima ubadilishe mazingira, utoke kidogo ukapata exposure.
Hali ya hewa nyingine, ili ukapata utulivu wa akili, upate utulivu wa mindset pamoja na mwili kwa ujumla, ili material yale ambayo unapewa na mwalimu kwa kipindi hicho na programu zake ziweze kuingia vizuri na hatimaye uweze kuzidigest vizuri na uje uzitoe katika msimu mzima wa NBC, maana yake 23 24. Hicho ndicho ambacho mabosi wa Simba wamekiona. Then pia Robertinho inampa nafasi Robertinho Vieira kukaa na karibu sana na kikosi chake ambacho aliingia katikati ya msimu. Kama unakumbuka, Simba ilimwajiri katikati mwa msimu. Kwa hiyo pre-season hii itampa nafasi nzuri sana Robertinho Vieira kukaa na wachezaji wake wote ambao aliwakuta na wengine ambao amewasaini, amewasajili msimu huu, kuwajua tabia zao, falsafa zao, kuwajua ubora wao na madhaifu yao, ili palipo na madhaifu aweze kurekebisha kama kocha, ili waweze kwenda katika mlengo ambao unaendana. Hiyo ndio sababu ya Simba kutumia mabilioni ya hela kusafisha kikosi hiki kuelekea huko Uturuki, na kitarejea hapa tarehe 30 ya mwezi huu kwa ajili ya kujiandaa na wiki ya Simba Day.
Watu wanasema msimu uliopita pia vivyo hivyo walienda Morocco. Wenzao walipata shida kidogo. Safari ya Morocco, siku walizokaa na walizotumia kwenye safari zilikuwa nyingi kuliko walizokaa, wakarejea nyumbani Dar es Salaam wakafanya maandalizi na mwisho siku wakaenda kufanya vizuri kwenye msimu uliopita. Tofauti na nyie ambao mlipata muda mrefu kidogo pale Morocco. Nini kitaleta utofauti wa msimu uliopita na msimu huu?
Msimu uliopita msimu, kwa sababu msimu huu tulikuwa na kikosi kipana. Ukiangalia msimu uliopita tulikuwa na kikosi kifinyu. Ulikuwa ukiweka first 11 uwanjani, maana yake hakuna wachezaji wengine ambao unajua hawa ni conk fire ambao nikiwainua kwenye benchi, aidha timu imezidiwa uwanjani na timu X ambao ni kubwa, maybe Raja Raja au Mamelodi au Wydad, hakuna mchezaji ambaye anaweza kaingia uwanjani kupindua matokeo. Wote silaha zako zote zile bora, key success player ambao ni first 11 unakuwa umewamaliza. Huo ndio ilikuwa ni narrowing ya kikosi, yani ufinyu wa kikosi. Lakini this time around Simba Sports Club itakuwa na kikosi kipana, na Robertinho alivyoelekeza, at least kila idara au kila eneo ambalo la mchezaji, kila namba at least kuna wachezaji wawili au watatu ambao wana equal quality au zaidi ya hapo.
Kila namba uwanjani.
Ndicho ambacho alicho recommend huyu Robertinho Vieira. Na management ya Simba imeweza kumpa kile ambacho anakitaka, then deni litabakia kuwa kwake. Okay, ulihitaji mahitaji 1 2 3 tumekupa, sasa umetufikisha wapi? Na Robertinho kama unavyomjua, kama Simba, kikosi cha Simba kilikuwa kile cha msimu uliopita na tumefanya wonders, umeona ilikuwa manusa tumtoe Wydad Casablanca kwa kikosi kile kile. Je, safari hii amehusika kwa asilimia zaidi ya 80, kwa asilimia zaidi ya 90, kwa asilimia zaidi ya 100 kwenye sajili ambazo zinaendelea sasa hivi. Je, timu itakuwa wapi msimu ujao? Itakuwa ni Simba ya moto sana, Simba isiyoshikika, Simba ambayo haitabiriki. Atapigwa mtu goli 7 hapa mtasema anaonewa. Sio kuonewa, ni dozi kubwa, dozi ya mtoto mdogo kapewa mtu mzima, au dozi ya mtu mzima kapewa mtu mdogo.
Yaani unataka kuniambia Simba ile ya msimu uliopita ni hohehahe, lakini ilikuwa inaongoza kwa magoli. Kwa hiyo hii inaokuja hii
Atapigwa mtu goli 7 mtasema anaonewa. Haonewi, itakuwa ni dozi ya mtu mzima kapewa mtoto mdogo. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, tunawaambia wasajili kweli kweli, la sivyo kiama kinakuja. Hii ndio Simba Sports Club na mitani ya moto mpaka dakika hii. Kama unavyoona, tuliwaambia kwamba mmetubahatisha misimu hii miwili.
wamekubahatisha ni vipi bwana mara mbili?
Simba inayokuja msimu ujao itakuwa Simba hatari.
Yaani wamekubahatisha mara mbili.
Nakwambiaje? Na nakupaza kiu.
Chini hizo.
Kuna mchezaji mmoja alikuwa kuja kusaini kwao
Wapi?
Yanga Utopoaxi,
Ngoja kwanza usongeze kwa sauti sana, tuko nje hapa watu watasikia. Yaani kuna mchezaji alikuwa ametoka anakuja kusaini.
alikuwa anakuja kusaini na tiketi ya ndege wamelipia wao
Alikuwa amesha kusaini utopolo hapo.
mpaka tiketi ya ndege wamelipia yeye, kila kitu.
Wamemlipia tiketi kila kitu.
Kafika airport, Simba
Bwana wewe mamluki, wewe tu mchezaji itakuwa mamluki.
kaka, hii Simba bro.
Imekuwaje yani mpaka anaenda sasa utopolo?
Si amefika airport kakuta hali ya hewa pale tofauti, kasa kumbe Simba ndo kubwa kuliko hiyo timu.
Hebu ngoja. Yaani unataka kuniambia wale walioenda kumpokea amekutana wanaompokea wanatokea Simba?
Wanaompokea watu wengine. Unaona vizuri? Akaja kwa ajili ya Yanga. Kufika airport mawazo kabadilika. Kaambia bwana, ukitaka kufika mbali nenda Simba Sports Club, timu ambayo timu pekee ukanda huu wa CECAFA ambayo inashiriki Super League, African Super League.
Anatoka nchi gani mshikaji?
Anatokea Sudani huyo.
Sudan. Ah. Sio nani huyu yule Mwamba.
Kaka, muda wote tutasikia tangazo tu, tangazo kubwa ya babu ndani ya nyumba babu.
Fabrice Mwamba Ngoma. Huyo huyo.
Watu wapigwa changama. Sasa hizi
Bana hifadhi Fabrice Mwamba Ngoma.
Simba tayari hifadhi hapa nakwambia. Na
Yaani unataka ngoja kwanza, unataka kuniambia Fabrice Mwamba Ngoma amekamilisha dili lake Simba, lakini alikuwa anakuja kwa ajili ya Yanga. Bana mimi simeona taarifa kwamba wale walishaachana na mpango wa kumtaka bwana wewe.
tayari Uongo, uongo.
Waliacha mpango wa kumchukua.
Uongo. Hivi ushakuonaga mwanamke mchumbio ataka kumuoa akakukataa? Akikukataa unachoma kinachofuata? Ndio mwenyewe mbaya wala nini? Hata havutii. Miguu yake sasa imepinda. Kumbe kwa sababu kakukataa.
Unataka kuniambia yani wale hizi sababu za kwamba hawakumtaka ni kwa sababu nimechoropoka.
Nakwambia mpaka saa hizi jasho inatoka, simu zinapigwa ziti. Mchezaji kafika tu airport, kanyang'anywa simu zikatiwa mfukoni. Simu zikasimwa, zikapigwa off flight mode hiyo. Hapatika.
Wanamtafuta mpaka saa hizi.
Hajulikani, hoteli zote za Dar es Salaam wametafuta, na sisi tunajua tumemficha hapa, tumemficha angani.
Hoteli zote za mjini hapa. Huko.
Ah, babu, hiyo ndio Simba babu.
Mimi nasubiri kuona hilo litakavyokuwa. Wao wanasema
Sasa fikiria hiyo Simba ambayo chini pale na hiyo Fabrice Ngoma. Well, yuko pale kiungo wa chini. Alafu na mtu mwingine pale nimekuwekea pale Sadio Kanouté. Alafu juu yao pale namweka Willy Essomba Onana. Alafu kushoto nampeleka Clatous Chama Mwamba Lusaka. Alafu kulia nampeleka Saido Ntibazonkiza. Juu pale Jimmy Otosi Haaland Bareke. Babu, hiyo Simba atapigwa mtu kama ngoma. Hiyo Simba moto kaka. Yaani kule kaka uwanja utagawanyika mara mbili nishakwambia.
Yaani kuna watu watakuwa wanashika vichwa hiyo.
Utakuwa kuna uwanja wa Simba na kuna uwanja wa mpinzani. Kaka hatari hiyo Simba. Kashata tutakuwa tunatembea pale.
Watu wanakula popcorn.
Ah, kaka Mungu tupe pumzi.
Pre-season yao wanafanyia nyumbani kwao pale.
Mungu tupe pumzi. Mungu tupe pumzi.